Tumeshauriana kwamba kuanzia Ramadhani ijayo basi tutakuwa tunafanya hii, itakuwa kaida, tutakuwa tunafanya siku tatu. Takbir.
Allah.
Tutakuwa tunafuturisha hapa siku tatu, na mashehe wakubwa wa kanda ya Ziwa wote watakuwa wanakuja hapa ili tuweze kukumbushana na kupata fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani katika masiku ya mwisho.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hilo ningependa mlifahamu. Msafiri, siku tatu tutakuwa tunapiga darasa hapa na kufuturisha, na ng'ombe watakuwa wanashuka hapa kwa hizo siku tatu. La pili, ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu wa Shinyanga na Wanakitangili, nifikishe salamu za Mufti wa Tanzania na Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Sisi kama Waislamu na wananchi wa Shinyanga tunapaswa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuingia katika historia ya Waislamu wa Tanzania. Mufti wa Tanzania sijui ameona nini, lakini tangu baraza hili lilianzishwe mwaka 1968 halijawahi kuwa na mwanasheria. Hassani Athumani Fatiu, mtoto wa Musa Kahawa kutoka Shinyanga Kitangili, ndiyo mwanasheria wa kwanza, ndiyo mtaalamu wa kwanza katika baraza la Waislamu.
Takbir.
Kwa hiyo tunapaswa tumshukuru sana Mheshimiwa Mufti kwa kutuingiza Waislamu wa Shinyanga katika historia ya Waislamu wa Tanzania.
Naam.
Baada ya kusema hayo, basi tukae safu ya kupata iftari. Nisirefushe sana maneno kwa sababu muda wenyewe huu ni muda wa iftari.
Mheshimiwa Kaimu Sheikh wa Wilaya, naomba uambatane na msafara iftari yetu kuingia pale.